Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo, na mara baada ya kuwa amewasili winga machachari ndani ya Young Africans ambaye watu wengi walikuwa wakimsubiri kwa hamu kutokana na namna ambavyo jezi yake ilifanywa promotion ya kutosha sana. Huyu si mwingine bali ni Skudu Makudubela kutokea klabu ya Marumo Gallants pale Afrika Kusini. Mchambuzi wa soka maarufu sana Tanzania Ramadhan Mbwaduke amekuja kutoa mtazamo wake kuhusiana na Skudu Makudubela na namna ambavyo anazungumziwa na kitaalamu zaidi. Sasa Mbwaduke ameweka wazi kwamba Young Africans wameleta mchezaji ambaye alikuwa akicheza kwenye klabu kubwa Afrika Kusini ambayo ilikuwa ikishiriki pia michuano ya kimataifa. Unapokuwa unazungumzia Marumo Gallants, sio klabu ndogo kwa Afrika. Kwa hiyo hata Makudubela kuweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya Marumo Gallants inaonyesha kwamba ana kitu cha ziada ambacho anaweza akawapa Young Africans. Kwa hiyo hakuna haja ya mashabiki kuendelea kuwa na wasiwasi kuhusiana na kiwango chake kama winga, lakini yote kwa yote ni kwamba ni swala kusubiri muda na kumpa nafasi ili aweze kuwapa furaha ambayo wanaitegemea. Hali kadhalika amefafanua kwamba watu wengi walijua kwa kuwa inafanywa promotion jezi namba 6, basi mchezaji anayekuja anakuja kucheza nafasi ya wing, ya midfield, ikizingatiwa hata Faisal Salum ambaye ndo alikuwa anavaa hiyo jezi namba 6 alikuwa akicheza hiyo nafasi ya midfield, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba sio lazima kila jezi ambayo anavaa mchezaji basi iwe inaendana na namba anayocheza uwanjani. Ndio maana kuna baadhi ya clubs unaweza kukuta kuna jezi hadi namba 23, lakini mchezaji anayevaa jezi namba 23 anacheza nafasi ya beki namba 5. Unaona, kwa hiyo hiyo hapo pia isiwape shida baadhi ya watu ambao wanakuwa wanafuatilia masuala ya soka na sajili ambazo zinakuwa zinaendelea Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hali kadhalika ameeleza wazi kwamba Makudubela mpaka sasa inaonyeshwa wazi kwamba amefuatiliwa sana na watu wengi mtandaoni, hasa kwenye mtandao wa YouTube tokea alipofika Tanzania. Watu wengi wakitaka kujua kiwango chake kinakuwaje na ili waweze kuanza kuweka matarajio. Kwa hiyo hapa inakuwa ni expectations vis-a-vis reality, kwa maana kwamba uhalisia wa mambo na matarajio ya watu ndio kitu ambacho kinakuwa kinalinganishwa zaidi. Yote kwa yote, hakuna haja ya kuzungumza sana kwa sababu sio muda michuano itaanza na Makudubela ataonekana. Hapo ndipo judgment kamili itaweza kutoka. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kunipa maoni yako kuhusiana na Skudu Makudubela.